Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yailyomo chapa zinazothaminiwa zaidi Afrika. Tunakuarifu sababu za kuenziwa kwa chapa hizi. Baadaye Ukraine yasema ipo ange kurejelea usafirishaji wa mauzo ya nafaka barani na sehemu nyinginezo za dunia. Kisha kitengo cha uchunguzi cha BBC chafichua biashara ya magendo ya watoto walemavu wanaosafirishwa kutoka Tanzania na kulazimishwa kuombaomba mitaani kote nchini Kenya. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu kwa toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Hebu tazama mahali uliopo kwa hivi sasa, iwe ni kwa chumba chako, garini, sebuleni, maduka ya jumla, hata yale ya kununua nguo, mahali unapohifadhia vyakula vyako pia. Je, unaona chapa yoyote ya Kiafrika? Ni bidhaa ngapi unazoweza kuona ambazo zimezalishwa Afrika? Sasa nyingi ya bidhaa zinazopendwa barani ni pamoja na MTN, Dangote, DStv na Ethiopian Airlines. Ukiangazia katika baadhi ya mataifa kote barani Afrika, Afrika Kusini inatawala kwa kuwa na chapa zinazothaminiwa mno, ikiwa ni kutoka sekta ya benki, mawasiliano na maduka ya rejareja. Sasa mataifa kama vile Nigeria, Misri, Morocco na Kenya wanajaribu kuimarisha mwonekano wa chapa zao. Mfano, chapa ya mvinyo ya Tusker kutoka nchini Kenya, ambapo imeorodheshwa kama chapa inayokuwa kwa kasi ikiwa na thamani ya chapa ya asilimia 132 mwaka huu. Ingawaje bidhaa kutoka barani zina mwendo mrefu wa kuhakiki chapa zake, chapa za ughaibuni zinashamiri masoko ya Afrika Kusini na asilimia 35 ya chapa hizi zikiwa kutoka bara Ulaya. Kama ilivyo ada, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi ya kukuza na kuimarisha chapa tajika. Tusikize maoni yao.
Haijalishi kama hiyo bidhaa au huduma imetengenezwa Afrika au imeletwa Afrika, ikiwa haigusi uhalisia wa mahitaji ya soko la Kiafrika, basi itakuwa ni ngumu kwa huduma hiyo au bidhaa hiyo kuuza vizuri au kufanya vizuri katika soko la Kiafrika.
Kinachotusaidia sisi kuweza kufanya vizuri katika biashara zetu ni kutokana na kuwa wabunifu wa design mbalimbali pamoja na ubora wa kazi zetu.
Biashara zinazoelewa uwezo wa kuuza katika mtandao au the future of social commerce zitaendelea kushinda vyema kabisa. Kwa tayari wao zimeshatumika na kampuni nyingi kama hizi.
Na kutaka kujua zaidi, awali nimezungumza na Mark Mensaha, mkurugenzi wa ubunifu katika kampuni ya Fiaso nchini Tanzania, na pia msimamizi wa wasanii kama vile Maua Sama na Mwana FA. Nilianza kwa kumuuliza Waafrika huangalia nini haswa wanapotazama chapa ya kampuni au msanii.
Cha kwanza nadhani kila bidhaa ama kila mtu anayefanya biashara ambayo anakuwa na wateja, kuna tafsiri ya identity, ya maana ya utambulisho ambao kila mtu akiona atathubutu kusema kwamba hii ni bidhaa fulani ama huyu ni mtu fulani. Kwa tumeona kwenye bidhaa nyingi zina majina ambayo yanachapa kwa maana ya logos, lakini kuna wasanii ambao wanafanya biashara ya muziki wana majina yao ya utambulisho, lakini wana majina ambayo wanatumia kwenye biashara ya muziki ambayo tunaweza tukasema ndio utambulisho wao na ndio brand ambazo wamekuwa wakiziwasilisha kwa wasikilizaji na watazamaji wa kazi zao.
Mark, ni mambo gani ambayo yanaweza kuimarisha mwonekano wa nembo ya kampuni au utambulisho wa mtu binafsi?
Cha kwanza naamini kwenye heshima, kwenye kuiheshimu ile brand yako wewe na kwenye kuheshimu wale wateja au ambao unawapelekea huduma. Kwa maana wanataka wao waone kile kitu ambacho wanakitegemea zaidi, sio kuwapa kitu cha ziada ambacho wao hawataki kukiona. Kwa maana kama unafanya mziki, wanategemea uweze kuwapa mziki ambao ni mzuri kwao, lakini kama unauza bidhaa, wanategemea kupata bidhaa ambayo wao wanaikusudia zaidi.
Unaona, katika mtazamo wako, nembo za Kiafrika ama chapa zinafaa zifanye nini ili kutoa ushindani, hasa ukiweka muktadha wa nembo za kutoka nje ya bara la Afrika?
Ni mfano mdogo tu, kuna bidhaa za vyakula zinauzwa Tanzania hapa, za kutoka Kenya zinafanya vizuri zaidi kuliko ambazo zinatoka ziko za hapa za Tanzania. Lakini ukiangalia namna ambavyo wamezifanyia packaging, namna ambavyo wanaziwasilisha kwa maana ya kufanya promotion, kwa maana ya kufanya masoko, unaona kuna tofauti kubwa sana hapo.
Kwa uchache zaidi, mtu mjasiriamali aangazie nini haswa katika hali yake ya kuweza kukuza chapa yake iwe na tija?
Kujua wateja wako wanapatikana wapi ili uweze kufikisha bidhaa yako. Sasa hivi kuna ukuaji mkubwa wa teknolojia, kuna social medias kwa ajili ya kufanya matangazo. Kwa ukijua wateja wako wako wapi na nini wanahitaji, ni nafasi nzuri na wewe pia kuweza kujitangaza kwa kuzingatia vigezo hivyo.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Ukraine imedai ipo tayari kurejelea usafirishaji wa mauzo ya nafaka barani na sehemu nyinginezo za dunia bila masharti yoyote iwapo Urusi itaondoa vizuizi katika bahari ya Black Sea. Ukraine kati ya wasambazaji wakuu wa ngano duniani na usafirishaji wa nafaka yake ulikwama kutokana na uvamizi wa Urusi. Alafu huduma za intaneti zimekatizwa nchini Sudan mbele ya maandamano ya kupinga ukosefu wa utawala wa kidemokrasia Alhamisi wiki hii. Wafanyakazi wa kampuni mbili za sekta kibinafsi za mawasiliano nchini humo waliozungumza na kwa masharti ya kutotambulishwa wamedai kupokea amri ya kutekeleza mkato huo. Na malafu huenda wanunuzi wapya wa simu za mkononi wakalazimika kugharamikia zaidi kufuatia sheria mpya itakayoanza kutekelezwa mwezi Julai. Aidha, kodi ya 10% itaanza kutozwa kwa simu zitakazoagizwa kutoka nje sawa na malipo ya ziada kwa kila kadi ya simu kutoka nje ya nchi ambazo zitakuwa zikitumika tayari. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Kitengo cha uchunguzi cha BBC chafichua biashara ya magendo ya watoto walemavu wanaosafirishwa kutoka Tanzania na kulazimishwa kuombaomba mitaani kote nchini Kenya. Haya, uchunguzi wa BBC umebaini kuwepo kwa biashara haramu ya kusafirisha watoto wenye ulemavu kutoka Tanzania na kwenda Kenya. Wazazi wao wameahidiwa maisha mazuri na wahalifu hao. Kinyume chake, watoto wao hulazimishwa kuwa ombaomba mitaani kwa miaka mingi, huku wakiendesha uhalifu huo wakichukua fedha zote.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja, kitengo cha habari za uchunguzi cha BBC cha Africa Eye kimechunguza biashara ya kikatili ya kusafirisha watoto walemavu kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwenye mitaa ya Nairobi kuna mamia ya watoto ombaomba wanatumika chini ya uangalizi mkali. Mvulana huyu amepeana ishara na mwangalizi wake na anachukuliwa.
Imefika miezi 7 tangu ukuje. Miezi 7.
Mungu wangu!
Oh my gosh.
Uchunguzi huo umekutana na makumi ya ombaomba. Masaibu yao yanasikitisha. Fara ametumikishwa kama mtumwa takriban nusu ya maisha yake. Alikuwa anapata wastani wa dola 6,000 za Marekani kwa mwaka, lakini zote zikichukuliwa na waliomsafirisha. Anasema wahalifu hao walikata mawasiliano yake yote na familia yake. Africa Eye ilifika katika eneo ambako Fara na wenzake wa aina yake walikuwa wakiishi. Nyumba imejazwa watu. Oh, Mungu wangu, hii ni nyingine. Ndani ya dakika 15 walishuhudia makumi ya watoto wakipelekwa kuomba.
Since last year, the numbers.
Tangu mwaka jana idadi yao imeongezeka na hasa Nairobi, na unaona kila mahali wako katika mazingira ya hatari sana kwa maisha yao, na mazingira wanaoishi sio kibinadamu kabisa.
Waandishi walikwenda Tanzania ili kupata taarifa zaidi. Walikutana na mwandishi Florence Majani aliyewaambia wahalifu hao huwa wanazilenga familia masikini wakiziahidi maisha mazuri.
Wengi wao wanaishi maisha ya umaskini uliopindukia. Wanapokuja watu na fursa ya kuwapa kipato kwa kuwapeleka Nairobi, hawakatai. Wanadhani watoto wataishi vizuri huko. Wanaamini watarudi siku moja wakiwa na pesa nyingi.
Familia hii iliwapa wahalifu mtoto wao mwenye ulemavu mwaka 2017. Kuiwa, kulwa mtoto wao alikuwa na miaka 9 na hawajamuona hadi leo. Jambo hili linamtesa mama yake.
Na hata mimi ni mama.
Wamefanya vibaya sana kumchukua binti huyo. Tukirudi Nairobi, Fala aliiambia Africa Eye kuwa huwa anapigwa mara kwa mara na waliomleta kama hajapata pesa nyingi. Ushuhuda huu ukafanya Africa Eye iwasiliane na polisi. Askari wakavamia maeneo kadhaa yanayohifadhi watoto hao na wahalifu. Katika nyumba moja walikuta mtoto na watu wengine wakiishi kwenye kijichumba kisicho na madirisha.
Ukibisha tutakubeba kinguvu.
Fara akawa mtu huru.
Mara hawa ni polisi eh?
Fara, hawa ni askari na wamekuja kukuokoa.
Wanakuja kukuondoa hapa kupeleke mahali mzuri, sawa sawa.
Miezi michache baadaye, Fara bado anaishi katika kituo cha kulea watoto kusubiri wakati wa kurejea nyumbani. Ann Ngugi, BBC.
Taarifa ya kusikitisha. Takriban miaka 6 iliyopita ilikuwa ndoto kuona gari la abiria au la mizigo katika kisiwa cha Tumbatu kilichopo kaskazini mwa Unguja visiwani Zanzibar. Sensa ya mwaka 2012 ilibaini kuwa Tumbatu ilikuwa na idadi ya watu 12,000, lakini sasa hivi idadi hiyo inakadiriwa kufikia watu 25,000, na sasa gari imekuwa miongoni mwa mahitaji muhimu.
Mara ya kwanza kushushwa gari katika kisiwa cha Tumbatu ilikuwa ni ajabu sana kwa nyakati zetu sie, kwa sababu wengi hatukuzikuta gari hapa. Lakini pia gari nilikuwa siendeshi mimi. Nilipoleta gari nilikuwa navusha dereva kutoka kivuko anakuja hapa kuendesha gari. Ndipo na wao waliamua usumbufu ule wa kuvuka kule kila wakati, muda mwingine ushaondoka na kazi ishatokea, inakuwa hapana dereva. Ndipo walipoamua kunifundisha gari na ikawa ni mtu wa kwanza katika kisiwa cha Tumbatu mimi kuendesha gari. Mitaani wakati naendesha gari ilikuwa ni shida, kwa sababu ukifika mitaani unaweza ukawa unataka kupita huku lakini huwezi kupita kwa sababu watu wamekwenda ikalia gari usoni wanaishangaa. Na wengine walikuwa kujua gari nini hawajui, wanaona kama ni dudana tu. Kwa hiyo nilipata shida sana wakati wa kwanza. Na wakati iliposhushwa hiyo gari hapa walipanda watu ajabu, ikawa ikashindwa gari kuweza kuondoka, manake mipira ilizidiwa ikawa huwezi kutembea. Kuja kwa gari Tumbatu kumesaidia sana, kwa sababu hata ujenzi umekuwa, manake ilikuwa mtu kupanga ujenzi ni shida, kwa sababu mchanga ukishachota kule ukishafikishiwa juu unatafuta namna ya watu wanaopandisha, na bei ambayo walikuwa wanakupandishia bora uliponunua umenunua rahisi kuliko ulipopandishiwa. Na zilipokuja gari kwa sasa mchanga unapandishwa kwa bei rahisi, unaweza kuletwa mchanga leo ukafanya kazi zako leo, unafika kiwanjani na unaweza ukajengea leo leo. Changamoto ni barabara, barabara ni mbovu. Tulipokuja ilikuwa iko vizuri, lakini sasa hivi kila zikija mvua inachimbika, mawe yanakuja juu, kwa hiyo tunakuwa tunapata pancha sana mipira, tunaumiza sana.
Na iwapo ilikupita, mwimbaji wa Marekani R.Kelly amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kutumia hadhi yake kuendesha mpango wa kudhalilisha watoto na wanawake kingono. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Lynace Mwashighadi. Eka miadi hadi wakati mwingine.